MC Pilipili baada ya kuzungumziwa sana mitandaoni baada tu ya kufungwa kwa ndoa yake, unakumbuka alichokifanya ni kwamba aliapa tofauti.
Yeah.
Mchungaji alikuwa anamwambia aseme hivi, yeye anasema vitu vingine. Mchungaji anakuambia kwenye shida na raha, amini kwenye shida, yeye anasema kwenye raha, unaelewa zile.
Nasema kwenye raha.
Sijui kwenye magonjwa anasema kwenye uzima. So walikuwa anaenda against kutokana na kile ambacho mchungaji alikuwa anamwambia, ama anaenda kinyume na kile ambacho alikuwa anaambiwa na mchungaji.
Uzima.
Sasa issue hii by the way imekuwa ni kubwa sana na tunakumbuka imezungumzwa sana social media, watu wengi wakimwambia kwamba Pilipili bwana, ndoa yako ni batili, inabidi ukaape tena au tafuteni muda mkaape kisirisiri just tu kuhakikisha pengine mnafuata taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa dini inavyosema, au ndoa ifungwe upya kanisani, umeona?
Umezingua. Au ndoa ifungwe upya kanisani, upya wape upya.
Yeah. Sasa unafahamu, mimi nikawa najiuliza tatizo la Pilipili liko wapi, kwa sababu kwa vitu vingine anavyofanya sometimes unaweza ukajiuliza mara mbili mara mbili, Pilipili ana matatizo gani?
Huyu jamaa vipi?
Yaani kuna vitu anavyofanya Pilipili sometimes unajiuliza kuna nini hapa tatizo, unaelewa?
Labda kwa sababu yeye ni mchekeshaji, kwa hiyo basi sehemu yote anaamua kutumia sanaa yake ya kuchekesha bila kujua labda hapa inafaa au hapa haifai. Pengine hajui mipaka ya kazi zake.
I say hii imekuwa changamoto. Sasa by the way, yeye mwenyewe ameweza kuweka kiapo kingine ambacho anaapishana na mpenzi wake huko kwenye honeymoon ambako sasa hivi wako Zanzibar, na ameweza kushare hii video kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akiwa anaapa na mpenzi wake. Anamwapiza, unajua zile anaapa upya mwenyewe.
Anasema anaapa upya.
Sasa na kile sio kiapo kwa sababu anaapa kwa masiara tena.
Anaapa upya. Masihara yale tena.
Umeona?
Yaani unajua kitu kimoja ambacho nakiona, unajua kama mimi hapa, let's say labda nafunga ndoa kanisani, alafu anatokea labda askofu yoyote ana crush ndoa yangu, anasema Esco umeapa tofauti, lakini pia nikiangalia nimeapa tofauti. Lazima kidogo nikae chini nijiulize, kweli nimekosea mimi hapa?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku Pilipili anaamua tena kuja katika mtandao, ana post tunaapa upya, afu huko anacheka. It means kwamba amedharau pia labda kauli ya askofu, umeona, kusema kwamba amekosea kwenda kinyume au ni batili. So ingetakiwa na yeye pia hekima itumike, aangalie. Ukipitia katika ukurasa wake pale kwenye bio, umeona ameandika pastor. Umeona ameandika pastor.
Yeah.
Kwa hiyo pastor lazima uangalie, pastor mwenyewe hujui pia taratibu za kiuchungaji.
Pasta mwenyewe afu ujue atakuwa hapa chief za kiuchungaji. Ah.
Inakuwaje Emmanuel Mathias?
Sasa bwana ndugu yetu anatupa changamoto sana
Ima, bwana Ima vipi?
Pilipili by the way ni mshikaji wetu sana sasa anayofanya haya bwana. By the way nampigia simu hapatikani, unajua inawezekana ameenda honeymoon alafu simu yenyewe kazima.
Unajua kumenoga, unajua tena kiutimina, huwezi kuwasha simu ndugu yangu.
Wanavuruga vitanda tu huko.
Huwezi washa simu, huwezi kuwasha simu. Mimi mwenyewe siwezi kuwasha simu. Mimi katika honeymoon yangu na kupromise bro.
Basi
Yaani mimi ukinipigia simu wiki nzima unipati. Nioshe simu ya nini sasa?
Wiki nzima
Wiki nzima huwezi kunipata.
upatikani, upost Instagram kama Pilipili.
Nipo ndani nakula chakula, nafanya mengine.
Mengine hayo.
Wiki nzima.
Mengine.
Story tu.
Mtoto na mambo wewe.
Hizo story tu. Usichukulie serious.
Anyways guys, mna mtazamo gani kuhusiana na lifestyle ya Pilipili?
Yeah.
Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Jamani, tuko Spice Island, Zanzibar. Tunarudia kiapo kwa pete hii na kupokea kuwa mke wangu Kitimina, nitakuwa nawe katika raha na raha zaidi.
Makofi tafadhali.
Amen.
Asante sana.